Wakati mimi naogopa, Abu yeye ndani ya dakika 5 alizoeana na Munira kama wanajuana kwa miaka 5 hivi. Nilitamani nimtonye Abu kwamba hicho ni kiumbe kingine, lakini nilikausha. Basi masaa yalisogea, chakula kilipikwa na Munira mwenyewe. Alikipika vizuri kweli, yaani chakula kile sijapata kuona ladha ile. Basi tulikula chakula, japo mimi nilikula kwa mawenge mno. Baada ya hapo, Munira alinishika mkono kimahaba, akiniongoza kuelekea chumbani. Mwanaume nilikuwa sina namna, nilikuwa nafuata tu nyuma, huku mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi hatari. Basi tulipofika kule chumbani, Munira akaniambia, "Devi, jiandae, kesho na kupeleka nyumbani kwetu. Tutaenda kufunga ndoa kwa sababu ndugu zangu wameridhia, japo kwa masharti. Na masharti yenyewe utayajua tukifika nyumbani kesho." Baada ya kufika tu chumbani mimi na Munira, hayo ndo maneno aliyoniambia. Ah, nyumbani kwenu? Wapi? Wapi? Nyumbani kwenu wapi? Macho yakiwa yamenitoka, niliuliza mara mbili mbili. Ikifika kesho ndo utajua nyumbani kwetu ni wapi, Munira alinijibu kwa sauti kavu. Nikamwambia mimi sitaenda, mimi siendi kokote. Nilijibu kwa wasiwasi huku maneno yakinitoka kwa mtetemeko. Kiukweli mpenzi ninayekusimulia, yani mimi niliogopa sana. Basi Munira akasema, "Devi, ukiendelea na ukaidi wako, basi jua siku zako zinahesabika. Maana vitu vingi sana ninavyokukataza naona unavifanya. Sasa nakwambia ukiendelea na ukaidi wako, na ukiendelea kukaidi, usije ukaniona mimi sifai." Munira aliongea kwa hasira mpaka upepo ulipuliza chumba kizima na kufanya mashuka ambayo yalikuwa yametandikwa kitandani yapae juu. He, sikuongeza neno hata moja. Huku mawazo ambayo nilikuwa nawaza ni kwamba hiyo kesho pakisha kucha tu ni mimi na Abu kwenda kwa mtaalam kufanya mambo kama tulivyopanga. Yaani kwa kifupi, utajiri na maisha mazuri nilikuwa navitaka zaidi ya sana, ila Munira nilikuwa simtaki kabisa. Basi mimi na Munira tulilala, japo nilikuwa nalala kwa mawenge mno. Yaani mimi nilikuwa nasubiri tu pakuche na nilikuwa sitaki hata kusinzia. Masaa yalisogea nikiwa macho. Hatimaye ilitimia saa 6 kama na dakika 1 hivi usiku. Ghafla Munira aliamka kutoka kwenye usingizi mzito. Akasema, "Devi, amka, nadhani muda wenyewe umeshawadia wa mimi kukupeleka nyumbani." Katikati ya usiku Munira aliongea maneno ambayo yalifanya nibaki kidogo nijikojolee. Nilikuwa sijalala usingizi, lakini nilizuga kama vile nimelala usingizi wa pono. Akasema, "Najua upo macho, jiandae tunaondoka." Munira alirudia kuongeza kwa msisitizo. Basi niliona, we usinitanie, huyu sikasema kesho, mbona tena hivyo? Basi nilikurupuka kutoka kwenye mashuka kwa jazba, nikarusha kule. "Mbona ueleweki? Wewe si umeniambia kesho au unanitisha? Mi siwezi kwenda popote usiku huu." Niliongea kwa jazba huku nikiwa nasema liwalo na liwe moyoni hapa. Basi nilikwambia nani, Munira ndo akaanza kusema, "Nilikwambia kesho, sikukwambia saa ngapi. Siku inaanza saa 6 usiku. Saa hizi ni saa 6 na dakika 3. Nadhani ni siku nyingine hii. Haya, jiandae tuondoke." Munira aliongea kwa sauti kavu tena, yaani alikuwa anaonekana yupo serious mno. Kutokana na userious wa Munira, nilijikuta kule kujiamini kwangu kunapungua. Nilianza kujitetea kwamba basi iwe kesho yake mchana na sio usiku huo. Ila Munira alisisitiza kwamba ule ndio muda mwafaka na kwao tayari sherehe zishaanza na tunaosubiriwa ni sisi. Kiukweli nilishangaa mno kusikia eti usiku ule kwao ndo muda wenyewe wa sherehe. Basi niliendelea kubisha na kuleta visingizio, lakini mara ghafla Munira alisogea na kunishika mkono. Hapo aliponishika tu nilihisi kama niko kwenye kitu fulani, alafu nazungushwa kwa kasi. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde 10 tu, ghafla kishindo kilisikika. Kwa uoga nilikuwa nimefumba macho yangu, lakini nikiwa bado nimefumba macho, nilihisi upepo mwanana ukinipiga na sauti ya mawimbi ya maji yalisikika. Basi kutokana na hali ile, nilifumbua macho kuona kama ninachokiwaza ni kweli. Nilishangaa kuona tupo ufukweni, ilikuwa ni pembezoni mwa ziwa kubwa mno. He, mbona huku tena?
Wewe si umesema tunaenda kwenu? Niliuliza nikiwa natetemeka. Pale ufukweni usiku huo palikuwa pametulia kuliko kawaida. Mawimbi tu ndio yalikuwa yakisikika. Akasema yes, huku ndio kwetu, usiogope. Munira aliongea akiwa serious. Basi Munira alinishika mkono na kuanza kunivuta kuelekea kwenye maji. Hakika niliona ule ndo mwisho wangu. Nilijuta kukutana na Munira kwenye maisha yangu. Nilianza kulia kilio cha mtu mzima, hey, huku haja ndogo ikinitoka. Yaani nilikuwa nimevaa tracksuit nyepesi ya kulalia. Basi tulizidi kuelekea kwenye kina kirefu zaidi. Hatimaye tulianza kuzama taratibu taratibu. Mwili mzima ulikuwa unatetemeka, najiona kabisa ndo nakufa sasa. Hey. Hatimaye tulizama ndani ya maji kabisa. Nilihisi ubaridi wa kutosha ndani ya sekunde moja tu. Lakini kufumba na kufumbua, nilishangaa tumeibukia sehemu ya nchi kavu. Ilikuwa ni nje ya jengo kubwa mno la kifahari. Kila aina ya mwanga wa kupendeza na kumetameta ulionekana ukitokea kwenye lile jengo. Nilimgeukia Munira ili nimuulize, maana nilikuwa nina maswali mengi mno mpaka yalikuwa yanamwagika kichwani. Hey. Kitu cha kushangaza, Munira alikuwa sio yule ninayemjua. Munira alibadilika na kuwa mtu wa ajabu. Kwanza, mdomoni alikuwa hana meno, kichwani alikuwa kanyoa upara, zile nywele zake zote hazikuonekana. Miguu yake ilikuwa imegeuka mbele nyuma, huku akiwa na mikono isiyo na kiwiko. Yaani mkono ulikuwa umenyooka kama mwiko. Kifuani alikuwa hana matiti tena. Matiti yote yalitoweka. Macho yalikuwa meupe sehemu zote. Kifupi, Munira alikuwa anaogopesha hata kumwangalia. Devi, hapa ndio nyumbani kwetu. Karibu na usiogope. Munira akiwa kibogoyo na sura yake ya kuogopesha aliongea. Mdomo wangu nilihisi kama umeshonwa hivi, yaani ulikuwa mzito hata kuongea. Nilibaki natetemeka mwili mzima mpaka maini. Umaskini wangu umeniponza, nilijisemea kimoyomoyo huku nikimuogopa muno. Basi Munira aligusa geti, ghafla lile geti liliyeyuka na kupotea kabisa. Munira akiwa na mkono uliokakamaa tena ambao hauna kiwiko, alinishika na kunivuta. Tuliingia mpaka ndani ya lile jengo la kifahari. Kiukweli mle ndani kulikuwa balaa tupu. Watu ambao nilikuwa nakutana nao nilikuwa sijawahi waona kokote tangia nizaliwe. Hata kwenye movie nilikuwa sijawahi kuwaona. Walikuwa watu wa ajabu sijapata kuona. Basi Munira alienda na kuniacha kwenye moja ya chumba. Baada ya hapo aliondoka. Pale chumbani palikuwa panatisha mno. Rangi nyekundu ndo ilikuwa ina nakshi kile chumba. Harufu za ajabu zilikuwa zikisikika mle ndani. Kwa kuwa mlango ulikuwa wazi, niliona nisikae kizembe. Nilitoka mle chumbani na kuanza kuzurula kwenye korido, huku nikiamini naweza kutoroka ndani ya jengo lile. Katika pita pita niliona kuna ukumbi mkubwa mno, huku watu wa ajabu wakiwa wamekusanyika. Mbele yao kulikuwa amekaa mama mtu mzima. Mama yule alionekana ni mtu aliyekamilika, maana nilivyomwangalia alikuwa hana kasoro yoyote tofauti na wale wengine. Basi nilipoangalia vizuri nilimwona Munira akiwa kafungwa juu ananing'inia, huku chini kukiwa na kitu kama moto unawaka. Munira alionekana kupata maumivu makubwa sana. Kwa vile ambacho alikuwa anafanyiwa pale inaonekana kilimpa maumivu. Pia niligundua kwenye umati ule kuna mabishano yanaendelea. Hakika nilizidi kuogopa zaidi na zaidi. Ilinibidi nirudi tena kule kule chumbani nikatulie. Ilipita kama lisali moja kwa makadirio yangu. Nilimwona Munira akiingia mle ndani nilipokuwa. Akaniambia nifuate. Munira aliongea sauti ya ukauzu. Sikuwa na jinsi, ilibidi nianze kumfuata Munira nyuma nyuma. Safari iliendelea na kuishia pale kwenye ukumbi. Kiukweli, sura ambazo zilikuwa pale zilikuwa zinaogopesha mno. Ni yule mama tu ambaye ndo alionekana kuwa kiongozi, ndo alikuwa haogopeshi sana. Kijana, kafara ulioleta ili kuishi na binti yetu iko wapi? Sauti kavu na nene ilisikika. Ilikuwa maajabu ya mwaka. Yaani yule mama alikuwa anaonekana ni mama mwanamke tena mrembo, Lakini sauti yake ilikuwa nzito kama sauti ya Chizibezi. Yaani ilikuwa sauti ya kiume. Nilibaki na shangaa kusikia mambo ya kafara tena. Kafara iko hapa, amekuja nayo. Nikiwa na haha huku sielewi nijibu nini, nilimuona Munira akiwa ameshika nguo. Zilikuwa ni nguo za rafiki yangu Abu. Sijui alikuwa kazipataje, ila alikuwa anazo mkononi. Basi yule mama kiongozi alicheka sauti nzito mno. Alimwamuru Munira aweke zile nguo juu ya meza. Kitendo cha kuweka pale mezani, ghafla nilishangaa kumuona rafiki yangu Abu ndo yule pale mezani kalala. Basi bila huruma, yule mama kiongozi alimsogelea Abu. Alizamisha mkono kwenye kifua chake, yani mkono ulikuwa unazama kwenye kifua cha Abu kama vile unazama kwenye maji hivi. Mama yule alichomoa moyo wa Abu na kuunyanyua juu huku damu zikitiririka. Baada ya hapo nilisikia shangwe za kutosha, huku wengine wakimnyanyua Munira juu. Bila shaka ilikuwa ni sadaka tamu sana kwao hiyo. Mdomo wangu ulikuwa mzito sana, hata kutoa sauti, yani nilikuwa siwezi. Nilikuwa natetemeka, haijawahi tokea. Nilikuwa naona muda wowote nafanywa ndafu na mimi. Basi ile damu ya Abu ilichanganywa na damu zingine, kisha walimimina na kuziweka kwenye vikombe viwili. Zohola, kwa kuwa umelazimisha kuoana na binadamu, haina budi sisi kufanya hivyo, ili mradi umesema utatimiza masharti. Nyanyueni hivyo vikombe munywe, ikiwa ni kama ishara ya mkataba kati yenu nyie wote wawili. Basi yule mama ambaye ndio kiongozi wa wale wote aliongea. Munira ambaye kwa kule alikuwa anajulikana kama Zohora, haraka haraka alinyanyua kikombe na kunywa. Kiukweli mimi nilikuwa ni kama nimewehuka hivi, kwa namna nilivyokuwa natetemeka, nilishindwa hata kushika kile kikombe. Kiki. Basi Munira mwenyewe ndo alikishika kile kikombe na kuninywesha kwa nguvu, tena kwa lazima. I say, nyie sikieni tu story na kuona kama movie, lakini siku hiyo siji kusahau. Nilitamani nitapike, lakini sikutapika. Basi ndoa yangu na Munira ilifungwa rasmi, tena kwa kuchanganya damu yangu na ya Munira. Na kitu cha kushangaza, damu ya Munira ilikuwa ya kijani na sio nyekundu kama ilivyo ya kawaida. Basi kwa upande wao zilikuwa ni sherehe kubwa mno. Nilimuona Munira akifurahi na kucheza na ule upara wake. Davis, mimi na wewe sasa hivi ni mume na mke. Rasmi sasa wewe ni mume wangu. Subiri masharti utakayopewa na malkia wangu, baada ya hapo utaruhusiwa kuondoka na mimi nikikamilisha taratibu za huku nitakuja. Basi nikiwa kama mtu niliyepigwa na kitu kizito kichwani. Munira, hayo ni maelezo aliyonipa, na kweli hazikupita hata dakika 5. Yule mama akiwa na wafuasi wake walikuja pale chumbani ambapo mimi nilikuwa nimeambiwa nitulie. Yule mama akaanza kusema, sharti la kwanza, huruhusiwi kuweka kitu chochote kinachoendana na mambo ya dini ndani. Hilo la kwanza. Sharti la pili, huruhusiwi kutoa siri ya mkeo. Hayo ndo masharti yetu makubwa, mengine utaambiwa na mkeo. Hayo ndo maelezo ambayo nilipewa na yule mama. Baada ya hapo waliondoka. Munira alikuja kunichukua mpaka kwenye lile geti tuliloingilia. Aligusa lile geti na lile geti liliyayuka. Munira aliniambia nitoke nje. Basi kitendo cha kutoka nje, nilijikuta nipo ufukweni, na ilikuwa ni asubuhi mida ya saa 12. Kwanza nilijikagua kama ni mimi. Baada ya kuona ni mimi, nilianza kukimbia. Nilikimbia na kuambia kuelekea barabarani. Baadhi ya watu wachache walioniona, haswa pale wavua samaki na wengine wengine, walibaki wakinishangaa kwamba nimepatwa na nini. Na kutokana na nguo ambazo nilikuwa nimezivaa, wengi wao waliamini labda nilikuwa nafanya mazoezi. Baada ya kufika barabarani, nilitafuta taksi mpaka nyumbani. Kiukweli nilikuwa naona kama vile yale yote yaliyotokea sio kweli, bali ni maigizo tu. Nilifika nyumbani nikiwa na hema juu juu. Nilienda kutulia chumbani na kuanza kutafakari yote yaliyotokea, kama ni kweli au la. Basi nikiwa naendelea kuwaza, Ghafla nilikumbuka swala la Abu lililotokea kule sasa. Haraka haraka nilitoka nduki mpaka kwenye chumba cha Abu. Niligonga mlango lakini ilikuwa kimya. Niligonga tena na tena, ilikuwa kimya. Kitu nilichokifanya, nilitafuta chuma na kuharibu kitasa kile cha mlango. Mlango ule ukafunguka kwa ndani. La haula! Mungu wangu! Kuingia pale chumbani nilimkuta Abu amekauka, yaani alikuwa amefariki. Kiukweli nililia mno. Maumivu ambayo niliyapata yalikuwa hayapimiki, maana Abu tayari alikuwa ni kama ndugu yangu. Niliwapa taarifa baadhi ya washikaji niliojuana nao. Ndani ya masaa kadhaa baadhi ya watu walikuja pale nyumbani. Basi ule ulikuwa msiba, ulileta maneno mengi sana pale mtaani. Kwa namna ambavyo Abu amefariki, kila mtu alianza kuniona mimi mwanga. Yaani wengi walikuwa wanasema nimemtoa kafara kwa ajili ya utajiri wangu, na wengi walianza kuona utajiri wangu unatokana na hayo mambo ya kafara. Basi nilibaki naumia ndani kwa ndani, kwa sababu ukweli wote nilikuwa naujua mimi. Wiki moja ilipita huku Munira akiwa bado hajarudi, na tayari msiba wa Abu ulikuwa umemalizika salama. Niliona sasa ni muda mwafaka wa mimi kwenda kwa mganga ambaye nilikuwa nimesimuliwa na Abu. Na lengo la mimi kwenda huko ni kwamba nilikuwa simtaki kabisa Munira kwenye maisha yangu. Nilisafiri mpaka huko nje ya mji. Baada ya kuulizia, nilielekezwa kwa huyo mtaalamu. Basi nilifika kwa huyo mganga, alikuwa ni babu kabisa. Kazi yako ni ngumu mno. Sina uhakika kama nitaiweza, ila ngoja tujaribu. Hayo ndio yalikuwa maneno ya yule babu. Basi nilimsisitiza kwamba jitahidi unisaidie niepukane na hili janga. Mganga yule alinipa dawa za kutosha, huku akiniambia nikazungushe kila kona ya nyumba zile dawa, na niliziweka, hakuna kiumbe yeyote wa ajabu atakayeingia mle ndani. Basi nilitoka pale kwa mtaalam nikiwa na imani ya kwamba Munira hata kanyaga tena pale nyumbani. Nilifika pale nyumbani kwa bashasha, huku nikiwa nimepanga zoezi la kwanza liwe kuweka zile dawa. Lakini baada ya kushuka tu kwenye gari nilihisi uwepo wa Munira pale nyumbani, na hiyo ilitokana na harufu yake ya marashi ambayo niliipata. Nilijikuta napata hasira, nilikasirika vilivyo. Kilichobakia hapa, nitabeba ule mkoba niende mbali mno. Uzuri nina kampuni na nitakuwa natumiwa hela tu. Basi nikiwa pale nje nilianza kuwaza na mawazo ya hapa na pale. Kama kampuni ninayo, watakuwa wananitumia hela kwenye simu yangu. Mi bora niondoke na ule mkoba unaozalisha hela ule. Kabla sijaingia ndani, kwanza ilibidi zile dawa nizimwage kuzunguka nyumba kama nilivyoambiwa. Baada ya hapo ndo nilizama ndani. Kama wasiwasi ulivyokuwa na ndio ilivyokuwa kweli, nilimkuta Munira mle ndani akiwa kajibweda kwenye sofa. Karibu mme wangu kipenzi, Munira aliongea kwa kunichangamkia huku akinionyesha mahaba. Nilipovuta picha ya ule muonekano halisi wa Munira, nilijikuta napata uoga hata kuendelea kukaa pale ndani. Munira, kwani huwezi kuachana na maisha yangu? Akasema, Davis, nikiachana na maisha yako maana yake wewe ni marehemu. Nikiachana na wewe tu ujue umekufa. Munira aliongea maneno hayo yalinitisha. Basi sikutaka kuongea lolote, ila wazo langu ilikuwa ni kubeba ule mkoba wa kuzalisha pesa na kukimbia mji. Devi, labda nikwambie kitu. Kila ulipo mimi nakuona. Kila unachofanya mimi najua. Labda nikwambie, hakuna kitu utafanya mimi nisikijue, na hakuna mganga utaenda atakusaidia, kwa sababu mimi sio tatizo kwako. Munira aliongea kuthibitisha kwamba kila kitu ninachokifanya anakijua. Basi ilibidi nijikaze tu hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa sina namna. Siku hiyo ndo ilikuwa siku ya kwanza mimi kulala na mwanamke usiku mpaka asubuhi. Munira alinipa mahaba mazito sijawahi kuona. Yaani mpaka inafika asubuhi nilijikuta nimesahau kwamba Munira ni mtu wa aina gani. Maisha mapya ya mahaba kati yangu mimi na Munira yalianza. Awamu hii nilikuwa hata simuhofii Munira. Yaani nilijikuta tu namzoea na vile vimbwanga vyake vile. Basi pesa kwangu ilikuwa sio tatizo hata kidogo.
Japo baadhi ya watu mitaani walikuwa wananiona mimi kama Freemason kutokana na kuwa na pesa nyingi zisizojulikana wapi zinatoka. Miezi kadhaa ilipita huku nikizingatia masharti yote ambayo nilikuwa napewa na Munira. Kilevi chochote nilikuwa sigusi, nguo nyeupe ilikuwa marufuku kwangu. Pia vitu kama vioo na vitabu vya dini vilikuwa marufuku pale nyumbani. Nakumbuka ilikuwa siku ya weekend nikiwa na washikaji zangu ambao nao nilikuwa nimejenga urafiki nao. Majira ya jioni hivi tulikuwa tunaelekea bichi kubarizi kidogo. Pembezoni mwa barabara nilimwona mtu kama kategesha sahani kwa ajili ya kuomba msaada, yaani kifupi alikuwa ombaomba. Nilimwangalia vizuri yule mtu, sura kama inakuja kuja, ilifika mahali nikaona huyu namfahamu kabisa. Sasa ili tuweze kutambua huyo mtu alikuwa ni nani na kwa nini alikuwa pale, ninakukaribisha ukaribie kuangalia au kusikiliza simulizi yetu hii katika sehemu inayofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.